Mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama Chaupole, na kwenye exclusive interview siku ya leo nitakuwa na mdogo wangu wa kazi ambaye ni Founder TZ. Hapa ni maskani kwao Founder TZ. Leo harakati za ubomoaji wa nyumba zilifanyika majira ya asubuhi, jioni. Jambo kubwa ambalo limenileta nyumbani kwao Founder TZ ni kuja kupiga story na mdogo wetu kuhusiana na kazi yake ambayo aliachia jana. Kazi ambayo inaenda kwa jina la Nitatokaje. Nitatokaje bwana, imezua mambo mengi sana huko kitaa, na mambo menyewe bwana, walimwengu wanadai inawezekanaje mdogo wetu yani amepiga watazamaji wengi sana kwenye mtandao wa YouTube ndani ya Daymoko. Ndani ya siku moja amefikisha jumla ya watazamaji 10,000. Alafu kija kuangalia YouTube channel yake bado ni ndogo sana. Naona ameanza juzi kati hapa, haijawa na muda mrefu, ina jumla kama ya subscribers 3,000, lakini pia kazi yake ya kwanza ambayo inaenda kwa jina la Ni Support ina zaidi ya watazamaji 22,000. Ushaona. Kwa hiyo huu ni upendo ambao walio wengi au kwa wale ambao wanaendelea kumsupport mdogo wetu, tunasema watu na watu wenye mioyo safi. Naishi na mdogo wetu atupe maoni yake, hili jambo amelipokeaje kwa upande wake. Mambo uko poa?
Fresh. Yeah.
Harakati zile zile, maisha yanaenda kama kawaida.
Zile zile bla. Yeah.
Founder TZ. Vipi mtaani kwenu sasa hivi baada ya kuachia kazi ya Ni Support, lakini pia kazi ya Nitatokaje ambayo umeiachia hapa juzi juzi, sawa? Huko mtaani au watu wa karibu yako wana comment gani kwenye safari yako ya muziki?
Wanazidi kuniombea tu mema, maana nakubalika sana na nimeshukuru sana nilivyopokelewa.
Right. Okay. Yeah.
Yeah.
Unahisi nini sababu ya watu kukukubali sana?
Kwa sababu wameona kitu ambacho ninacho, wameona uwezo wangu.
Right. Okay.
Yeah, nafanya nini? Yeah, ndio hivyo.
Okay. Tuongelee kwanza makubwa ambayo yanaendelea kutokea kwenye YouTube channel yako, sawa? Tuongelee, inakuwa sio kawaida sana audio kwa hapa nyumbani kwetu kufikisha watazamaji zaidi ya 22,000 kwa muda mfupi kama Ni Support ilivyofanya huko YouTube. Lakini pia tukiachana Ni Support, tuongelee Nitatokaje ambayo umeachia hapa juzi kati, sawa? Nitatokaje pia imepiga viewers, imepiga watazamaji zaidi ya 10,000 ndani ya siku moja. We hili jambo umelipokeaje kwa upande wako na unaliongeleaje?
Kwanza ningeomba tu, yani ningeomba kuwashukuru sana wapenzi watazamaji wa Founder TZ au wafuatiliaji wangu wa Founder TZ.
Right. Okay. Yeah, right.
Nashukuru sana na nawaahidi tu nitazidi kufanya vitu ambavyo vitazidi ku make sense.
Okay. Yeah. Right.
Yeah, na mtapenda.
Okay.
Yeah, nashukuru sana.
Yeah. Founder TZ.
Yeah.
Unyama ni mwingi sana. Poa, naamini kuanzia kesho ujenzi utaanza hapa nyumbani, sawa? Una lipi la kuambia yeyote yule ambaye anazidi kusupport, yeyote yule ambaye anazidi kuweka mkono wake kwenye safari yako hii?
Ule ambaye anazidi kunisupport, yani namshukuru sana na Mungu amzidishie vitu ambavyo anafanya.
Okay. Okay. Right. Yeah.
Yeah, amzidishie baraka na namshukuru sana.
Okay. Okay.
Na kama kuna yoyote ule ambaye anataka tena nisupport fresh, mimi nipo.
Right. Okay.
Yeah.
Poa, leo nini? Naona kwenye jiko umeshikilia wewe, kama sikosei Maza yupo, maana sijamuona, lakini pia dogo pia sijamuona. Sister amekuja amezunguka, lakini pia ametoka, sijui kama yupo kwenye mishemishe gani. Sawa. Jiko umelishika wewe leo, au sio? Kawaida unapika mara ngapi kwa wiki?
Mimi napika nikiona kama nyumbani hawajali na kupika. Naona ndio na njaa na kati maragi hapo ndani au njegere, blaza naweka blaza.
Okay, right. Yeah. Right. Yeah. Okay.
Yeah.
Unaliamsha ile kinoma noma.
Yeah, naliamsha.
Ugali wako wa kwanza ulikuwa kama wa kwangu au inakuwaje? Maana mimi ugali wangu wa kwanza ulikuwa ni mgumu. Wa kwako ulikuwa ni mgumu au ulikuwa umetepeta ile nini?
Ugali wangu wa kwanza ulikuwa fresh. Ulikuwa fresh, yani siwezi nikakuficha, ulikuwa fresh.
Yeah.
Na hadi hivi napiga tu fresh.
Okay. Kwenye challenge ambayo tuliifanya mimi na wewe siku ile ambayo tulikuwa tunaparua tafari pale, sawa? Mimi nilikwambia lazima tufunikane. Kuna baadhi ya watu ambao walikuja waka comment pale, Msakatonge umeua ile kinoma noma, sijui kama alikuwa wanasifia unafiki, sielewi.
Mimi mwenyewe nilishangaa kwenye uimbaji wangu mimi nashindaje? Mimi ukiniambia mambo ya kama haya nini story tunaishi, lakini kwenye masuala ya kuimba bado nipo chini sana na sijawahi kuwa na ndoto ya kupenya huko, lakini kuna watu ambao walikuja kwa comment pale, bwana umeua, umemfunika dogo bwana. Wewe unaipokeaje?
Nachukulia kama kawaida tu.
Right.
Maana siku zote kushindwa au kushinda ya waga inakuwa au kwenda sawa sawa waga inakuwa ya.
Yeah. Okay.
Mimi nasema tu fresh unyama.
Yeah, unyama.
Yeah.
Tupe kionjo basi cha ngoma yako hii Nitatokaje ambayo umeachia hapa nini siku hizi.
Nataka niwe na brandi kama Mondi, kesho nami nitambe. Nimiliki minoti ni jinadi, brandi kwangu iwe genge. Asa nifanye lipi nitoboe, niwe kama Konde Vanny Boy, ama nitangaze ndoa mimi nioe, ila iwezekani mwenzenu minawaza oh. Nishazunguka kila kona mio, I got me found out.
Founder TZ on this one. Mwenzenu minawaza. Oya oya oya, huku sisi hatupo bwana, tuachie akina Founder, okay? Waendelee kulisukuma gurudumu popote pale lilipo. Nikushukuru wewe ambao unaendelea kumshika mkono mdogo wetu huyu ambaye ni Founder TZ, lakini pia nikushukuru wewe ambao unaendelea kuonesha support yako kwa kumfuatilia mdogo wetu kwenye mitandao ya kijamii, zaidi sana huko YouTube, jambo ambalo limetufurahisha na kutupa imani kuwa njia ya dogo ni njia salama na dogo ni mtu ambaye atafika mbali sana kupitia kazi yake. Ni kitendo ambacho kupiga watazamaji zaidi ya 10,000 ndani ya siku moja huko YouTube. Hii sio kawaida. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV, behind the camera ni Chaupole. Sisi bado ni wageni wa Founder TZ mara kwa mara mpaka pale ambapo tutahakikisha mjengo umeinuka. Lakini pia tukiachana mjengo, tutatamani kuyajua maendeleo ya mdogo wetu Founder TZ yakoje siku baada ya siku. Natamani pia hata vijana ambao wapo mtaani wenye vipaji wasiendelee kujificha. Wekeni wazi vipaji vyenu ili vipate kuwabadilishia kidogo ya mazingira. Inakuwa ni ngumu kuyabadili maisha ya mtu, lakini at least kidogo kuna hatua ambako kanaweza kukafanyika. Tunapenda sana. Bye bye.